Basi kuna moja kati ya maneno ambayo nilikusikia ukisema, ulisema kwamba kibao alichokupiga Dully Sykes kinauma sana. Labda mimi kama mwandishi natamani kufahamu ni kwa nini Dully Sykes alikupiga kibao?
Kwanza nashukuru umeniuliza kwa sababu nimekumbuka kipindi nahangaika sana, nateseka sana dunia. Ilikuwa tu ni moja kati ya mimi katika mihangaiko yangu nilitafuta kwenda kwake nikihitaji msaada anisaidie. Aidha kunikutanisha na mamangu au kunisaidia kwenye kipaji changu. Ndio lengo langu kubwa la mimi kumfuata yeye. Lakini kwa bahati mbaya nilichokipata sio kile nilichotegemea. Mimi nilikuwa nategemea kwamba yeye anisaidie, anisapoti, lakini bahati mbaya hakuwa tayari kunisaidia na matokeo yake akaamua kunifukuza kwa kunipiga.
Labda baada ya kukupiga au kukufukuza kwa kukupiga, maanake sidhani kama Dully Sykes aliamua kuchukua uamuzi wa kukupiga kibao. Ni nini ambacho kilimfanya Dully Sykes mpaka kukupiga kibao? Watanzania wanahitaji kufahamu.
Nadhani ni usumbufu wangu kwa sababu mara nimeenda ni siku ya pili, siku ya kwanza nimeenda akaniambia siwezi kukusaidia, nenda THT. Hilo ndio jibu ambalo nilipewa kutoka kwake. Lakini nilivyorudi mtaani, kwa sababu nilikuwa naishi mtaani, nikawa bado najipa moyo kwamba yeye ana uwezo wa kunisaidia. Nikarudi tena. Kwa hiyo ile kurudi tena, mimi nikiwa na imani kwamba ana uwezo wa kunisaidia, yeye kwa upande wake ni alihisi kwamba mimi ni msumbufu kwake na aliona mimi ni msumbufu kwake, kwa akaona solution ya mimi kuwa mbali na yeye ni kunipiga ili nisimsumbue.
Labda je, uhusiano wako wewe sasa hivi na Dully Sykes uko vipi? Bado hamuongei au kuna nini kinaendelea?
Nishakutana naye mara kadhaa na namsalimia na anajibu vizuri kabisa, lakini mi nilimwachia Mungu, yale nilijua tu ni moja ya mapito na vitu ambavyo huenda hata nisingepigwa na yeye, huenda ningepigwa na mtu mwingine. Kwa hiyo nikashukuru hivyo, lakini huwa namsalimia na yeye ananisalimia na ananipongeza kwamba napambana. Nashukuru hivyo.
Labda kupitia Kaskazini Mix nadhani kuna neno lolote ambalo unaweza ukamwambia Dully Sykes. Una nini cha kumwambia Dully leo?
Kitu cha kumwambia brother, mtu ambao namkubali sana kwenye sanaa yetu, na sio yeye, tuna wengine wote wasanii wakubwa ambao wanafanya vizuri kwenye sanaa yetu, hata wale ambao kwa sasa hawafanyi vizuri, wakifuatwa na msanii yoyote au na mtu yoyote kuomba msaada, wamsikilize. Kama huwezi kumsaidia, angalia mtu gani anaweza kumsaidia na wewe ukampeleka kwa yule mtu ambaye anaweza kumsaidia, utakuwa umemsaidia sana.